Tuimbe. Siku chache machozi ya shida, Mungu atayafuta kabisa. Kwa baada ya siku sita. Tuimbe jamani, tuimbe. Kwa mlango utaingia. Ngoja sana Bwana Yesu, kama tamu angojavyo asubuhi. Kwa dalili zote ninaona sasa.
Jamani waombaji, Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama kabla hajakata moyo, nilikuwa Maweni, niliongea naye mambo mengi. Aliasa jambo moja kwa masikio yangu, maana niliongea naye si tukiwa sisi wawili, wengine walitoka nje. Alisema hivi, wakati wa umauti utakapomkuta, asiwepo muombaji wake hata mmoja atakayetoa nini? Machozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapokuwa wewe ni mwanajeshi, na hapa tunakuja kwa ajili ya kumshindikiza kamanda wa vita, halafu wewe unayetegemewa upige shangwe, unaonesha ishara ya kuwaliza wale wengine, sio vizuri. Turejee kwenye kauli yake marehemu, amesema hakuna mtu au asiwepo mtu atakayefanya nini? Atakayelia. Kila aliye na machungu alilie moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yeye kamaliza. Siku ile niliongea naye mambo mengi kuhusu toba na mambo mengine, akasema mwanangu, mimi maisha yangu, mimi Martha, sikuwahi kuua mtu, sikuwahi kuchomoa mimba ya mtoto wa mtu au ya watoto wangu mimi. Mimi Martha nilivyo hapa, niliyafanya wakati nikiwa bado huko duniani, lakini nilipokuja kwa Bwana Yesu yote nilifanya nini? Niliyaacha. Kwa hiyo hapa nilipo mimi na Yesu ninamuona wakati wowote. Safari yangu ikifika, ninaenda wapi? Naenda mbinguni. Kwa hiyo aliongea maneno ya kunitia tumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitawashangaeni sana wapendwa, mliotokewa na mwenyekiti ambaye ni mama wa chumba. Sio mama yenu peke yenu, hata mimi ni mama yangu, maana hapa nimeomba sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ninawaomba sana tushirikiane, tutiane moyo, tujue ya kwamba yeye kaondoka, tumebaki sisi. Sisi tunajipangaje? Tunajiweka namna gani katika safari ya kwenda mbinguni? Yeye amemaliza ya kwake vizuri, imebaki mzigo, imebaki kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri kwa ufupi ndio hivyo, lakini naomba tulilie mioyoni kwetu, tusilie kama watu wasiomwamini Yesu. Tukifanya vizuri, siku moja tutakutana naye, tutamlaki mawinguni pamoja na mwana kondoo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Iwe.
Amin.
Kitu kikiongea watu wawili watatu, kwa kweli kina ushahidi. Na mimi mama aliacha na niagiza hilo, naona nalisema hapa. Mama aliniagiza tukiwa wawili na Mungu wetu akiwa watatu. Mama alisema, akasema ya kwamba Mama Severine, simama. Nataka siku hiyo kusiwe mtu wa kulia. Sitaki kilio. Na mama mufanye kazi kama vile Mungu apendavyo. Akaniambia maagizo, sitayasema hapa, lakini naona nimeshayasema. Na wakati tulipokuwa kwenye msiba kwa siku hizi zingapi, kwa yule kaka ambapo alipata ajali na akafa, tena mtumishi wa Mungu kuhani. Na wakati tulipokuwa kule kwenye ule msiba, tena alisema tukiwa watu wengi, mama yule akasema ya kwamba mimi ninavyoingia kwenye msiba nakuta watu wanalia, ama mtu anatoka huko na akuja analia, mimi naondoka natoka nje. Kwa hiyo kilio hakipendezi mbele zangu na mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mama alikazia hilo, na wakati kitu kimekazia watu wawili watatu, kwa kweli kina ushuhuda mzuri, na tuzingatie hilo. Haleluya. Hatuna hofu na wala hatuna shaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu ndiye njia ya kweli na uzima wa milele. Baba, amina. Bwana Yesu ndiye njia ya kweli na uzima wa milele. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya wahubiri.
Za kweli zaidi ya mambo yote ambayo tunayafanya. Mungu uwe pamoja nasi katika huduma zinapokuwa zimeanza mahali hapa Bwana kuweza kuendelea. Amani yako Bwana iwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu mwema. Amen.
Chache na tena wa Kristo watakwenda kumwona Mwokozi. Sogea hapo, sogea hapo. Siku chache na wataipewa thawabu na taji ya uzima.
Funga hii hapa. Funga hii hapa. Funga hii hapa.
Nangoja, nangoja sana Bwana Yesu, Bwana Yesu kama damu angojavyo asubuhi.
Funga hii hapa. Funga hii hapa. Funga hii hapa. Baki hapo. Nataka muonekane hivi.
Kwa dalili, kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Kwa dalili, kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi.
Shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Baba na burudika shangwe.
Shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu na burudika shangwe.
Shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Baba na burudika shangwe.
Shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu na burudika shangwe.
Shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya
Siku chache na tena Wakristo watakwenda kumwona Mwokozi. Siku chache na wataipewa thawabu na taji. Oh, nangoja sana Bwana Yesu, kama zamu wangojavyo asubuhi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu. Oh, kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu. Oh, kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu. Oh, siku chache na vita ya huku tena Yesu mfalme atakuja. Tutaona furaha na raha, atatupeleka kwake. Ngoja sana Bwana Yesu, kama zamu wangojavyo asubuhi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya siku chache machozi ya shida Mungu atayafuta kabisa. Kwa baada ya siku sijasikia kuimba watu hapa. Kwa mlango nitaingia. Nangoja sana Bwana Yesu, kama damu wangojavyo asubuhi. Imba kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya baragumu na mwisho talia, waaminifu watachukuliwa, wote wataingia mbinguni kukaa pamoja na Bwana. Ngoja sana Bwana Yesu, kama tamu wangojavyo asubuhi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Msimame tuimbe kina mama. Msimame tuimbe. Siku chache machozi ya shida, Mungu atayafuta kabisa. Kwa baada ya siku tuimbe jamani, tuimbe. Kwa mlango nitaingia. Ngoja sana Bwana Yesu, kama damu wangojavyo asubuhi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya ngoja sana Bwana Yesu, kama zamu wangojavyo asubuhi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya baragumu na mwisho talia, waaminifu watachukuliwa, wote wataingia mbinguni kukaa pamoja na ngoja sana Bwana Yesu, kama zamu wangojavyo asubuhi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuimbe. Mimi sijasikia kama tunaimba hapa. Kweli hatujaimba na tunapaswa tuimbe. Mwokozi wetu anatupa furaha duniani,
atuongoza kwa neema na anatushibisha.
Tazama, tazama yupo pamoja nasi, neema haita Ale, ale, ale,
haleluya, haleluya.
Tazama, tazama yupo pamoja nasi, neema haitaisha Ale, ale, ale,
kamwe. haleluya, haleluya, haleluya.
Ni vema, ni vema kumpenda Mungu aliyetukomboa vizuri wake sitapotea. Furaha, furaha yetu itabakia ikiwa vyote vimetoweka. Haleluya, haleluya, haleluya. Furaha itabakia ikiwa vyote vimetoweka. Haleluya, haleluya,
Machozi tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Mbinguni hatutaona kamwe huzuni wala machozi tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Na tusitumbukie mataku wala maana yote twavipata kwa neema yake. Chukua mizigo yetu. Haleluya, haleluya,
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Kundi la wana maombi, kundi la wana maombi, ingizeni wimbo.